Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tunda kama tunda.
Nipo rere rere. Leo ni siku ya Simba Day. Wanasimba tunaadhimisha siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hiyo leo wanasimba tuna jambo letu. Tuna jambo letu na tuko kamili. Kama unavyoniona hapa,
Afu
nimependeza, uze mkali kabisa kutoka kwa mzabuni wetu Jayrutty, ametuwakilisha vema kabisa wana Simba. Yaani Jayrutty, mwa mwa mwa, pokea maua yako popote ulipo. Yaani umejua kutuheshimisha. Wana Simba tumelipuka, mtoko wa maana kabisa. Mtoko. Yaani mpaka pesa mwenyewe anataka kuniua kwa sababu ya uuzi. Haki ya Mungu na Mtume. Mimi sikutarajia. Yaani kila ninapopita kule nilipotoka, kameramani anataka kunioa kwa sababu ya huu uzi.
kameramani sema hilo ni kwa siri juu hiyo.
Kweli nataka tu nikwambie hii na kudokezea tu Latifa, kwa sababu yani huku kote nilipotoka, dada umependeza, umeshine. Ni haya yote kwa sababu kutoka kwa Jayrutty.
Na hii inaitwaje hii?
Kazi hii ni viwaka viwaka, yani kwamba kamera tu kichukua pale uwanjani yani Baraka Mpenja nataka leo nitazame kwa jicho la kipekee sana. Kama ni Baraka Mpenja ama Agharibu Mzinga, basi watakiwa watazame viwaka waka sana. Kameramani yote leo Azam anatakiwa avikishe vinatokea, kwa sababu leo ni siku yetu.
Apita banduka na jasho, maana kuna namna pale muda unaruka
Avi Latifa, nimenyeshewa na mvua nilipotoka, lakini cheki vipo. Yaani imeonyesha kwamba leo haviwezi kutoka mpaka siku iishe. Mpaka saa 3 za usiku nitakavyoenda kuna uso wangu na vitaishi. Hii ni kwa ajili ya Simba Day. Sio, umenielewa? Yaani tunawakilisha vema kabisa wana Msimbazi.
Sawa, kuna namna ulisema kwamba ikitokea mmefungwa na Shalulile, Hebu irudie ile kauli maana kidogo mimi nanitatiza.
Ikitokea kama Shalulile, Peter Shalulile ataweza kuvuka ule ukuta wa Ismaili Ture na beki wetu kutoka South Africa Rushine De Reuck, basi mimi tarehe 12 mwezi wa 8 kabla hatujapanda boti kuja hapa Tanzania, kuja huku Dar es Salaam, basi mimi ndio nitakuwa kiburudisho cha Peter Shalulile. Kama ataweza kuvunja ule ukuta, basi mimi ndio nitakuwa kiburudisho chake siku hiyo. Yaani Tunda Simba mimi ndio nitampa ladha.
Yaani kuna kitu sielewi, kiburudisho kwa maana
Yaani mimi ndio sikio nitakuwa kiburudisho chake. Yaani mimi ndio nitakuwa kiburudisho kama ataweza yani kama atathubutu ama ataweza kufunga goli siku ya tarehe 12 kwenye ngao ya hisani, basi Peter Shalulile mimi ndio nitakuwa sikio ni zawadi yake.
yaani kwamba umeangalia ukaona kabisa kwamba Shalulile hawezi kufanya hilo jambo au ni nini?
Yaani nimeangalia hawezi, yani hauwezi, anamjua kabisa Rushine De Reuck kwa sababu amecheza naye Mamelodi Sundowns. Anamjua kabisa pigo zake, anamjua jinsi alivyo, anamjua ni beki kabisa wa beki wa kisasa, beki mwenye viwango vya hali ya juu. Yaani tumesajili beki wa kimataifa. Kama Shalulile, narudia tena, ataweza kuvunja ule ukuta, basi mimi siku hiyo mimi ndo nitakuwa kiburudisho chake. Yaani kama unavyoniona kiburudisho cha Peter Shalulile ndo mimi hapa siku hiyo.
Tunda
Tunda mwenyewe, Tunda Simba mwenye Simba yangu.
na wala haujali.
Na wala sijali, na wala sipepesi. Sipepesi macho wala sijui hata nikwambieje.
Ikitokea sasa, maana yake huko kuna Shalulile, huku kuna Dumbia, na Dumbia ameonekana tayari watu wameshaanza kutupa maneno kwamba hivi mara vile. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Peter na Dumbia, nani ambaye unaona ndio noma?
Dumbia, lazima nikubali shishi langu, mtoto kutoka pale Mali. Hazijai kuwa kazi chafu hata siku hii, hata siku moja. Na ndio bridge fulani, yani kama Messi, yani mnamtana yule mehe. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba aliwajibu kwenye mechi ya tuliocheza pale, aliwajibu pia na Singida, ni Singida akaja tena akawajibu mechi ya friend match ambao tukaja akafunga goli moja. Dumbia anataka kuwarishia kwamba mimi ni noma, ni zaidi ya noma. Hizi bridge zinawekwa na watu wachache tu hapa barani Afrika, sio kila mtu anaweka.
Sio kila mtu anaweka.
Mafundi wote ndio wanajua maana ile bridge.
Kwa
Kama wewe sio fundi, huwezi ukaweka hiyo bridge.
maana hiyo hapa leo kuna namna leo hapa umekuja kwa ajili ya kumshabikia Dumbia.
Nimekuja kwa ajili ya Dumbia kwa sababu anamuimba sana mdomoni. Kwa sisi tuko hapa wana Simba wote kwa ujumla. Kwanza anavutia, ni kama kivuti fulani hivi. Unaona amepanda juu angani, chezaji la maana kabisa. Yaani ukimtazama tu mwenyewe unavutiwa. Yaani sio kama cameraman wako alivyokuwa mfupi mfupi hivi, hapana. Yaani ana design fulani, ana vivutio. Miguu yake ukimtazama, mikimbo yake uwanjani, anavutia kwa kweli.
Mchezaji yupi sasa ambaye unatamani kumuona leo? Yaani hapo unasema leo nina hamu kweli ya kumuona kwenye Simba.
Kalesto.
Kalesto kutoka pale South Africa.
Hebu irudie.
Kalesto, Kalesto bebe. Nachoka mimi, yani nachoka.
Yaani wewe wote ila Kale.
Kalesto ndo mchezaji wangu nataka nimuone leo. Yani ndo kivutio changu namba 2.
Kaleso.
Kalesto, yani natamani leo nimuone Kalesto jamani, mimi sitaki Latifa.
Asante tu.
Haya poa, karibuni sana wana Simba leo jamani, mje kwa wingi. Uwanja ni mdogo, uwanja ni mdogo. Leo kuna surprise nyingi sana. Kama ulivyosikia semaji amesema leo ataruka na ungo, atatua na ungo. Unapaswa usogee haraka sana, hakuna muda kuchelewa. Karibuni sana wana Msimbazi, tuna jambo letu leo siku ya Simba Day.